Asante sana, asante zaidi. Bana, lakini vile vile bana, bila kusahau kabisa, naona mtoto mzuri amekuja kwa ajili ya kutuletea keki. Ameleta keki mtoto mzuri. Dada, acha mambo mengi, mambo tuko live kabisa, tuko live kabisa. Keki hii imetengenezwa wapi?
Na Mama Kilonga. Na Mama Kilonga.
Bana Big Boss ndio hivyo hivyo.
Hii keki kaitengeneza Mama Kilonga kiufupi. Mama Kilonga ndo kila kitu hii keki. Mama Kilonga ndo mdhamini wa baadhi ya vitu katika tukio letu hili la leo. Hili sio tukio la kitoto, hili ni tukio kubwa. Ni Mama Kilonga ambaye anawezesha katika matukio kwenye watu wanaojitambua.
Asante kabisa. Leo mna bonge la birthday kubwa kabisa, si ndio?
Ya kama kawaida.
Asante. Tunaweza kukata keki au tunaweza kugawa chakula kwanza?
Kugawa keki, tunaanza kugawa keki, tukitoka kwenye keki tunakwenda kwenye udambu udambu wa vyakula.
Asante kabisa. Kiongozi yuko wapi kiongozi?
Na kiongozi mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Waturuki, huyu bwana akiwa kama katibu wangu.
Twende na nyimbo pamoja. Happy birthday to you. Nyanyua juu. Nyanyua juu tunyanyuke. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Umeiona keki kitu.
Kata keki.
Haya, haya, tukate, tukate. Ngara. Bwana mtazamaji nadhani unaona vizuri kabisa. Keki nzuri, keki ya kuvutia kabisa, keki safi kabisa kama unavyoiona mtazamaji. Tuko live kabisa. Hapana, hili jukwaa kubwa kabisa ambao wanaitwa Waturuki, keki safi, keki inapendeza kabisa. Bwana hapa imeandikwa Waturuki fans.
Ya Waturuki.
Crew kubwa kabisa ambao tuko nao hapa. Endelea kuenjoy siku ya hapa leo kwa ajili ya kuangalia kilichokuwa bora kabisa. Lakini kama ukifahamu kabisa hii ni Kilonga Cup ya 2025. Tuje tukate keki sasa. Karibu sana. Ehe. Mwana sogea basi kwa ajili ya kukata keki. Mtoto mzuri anakuja kupitia ndani ya Waturuki. To you, happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata vizuri, nyanyua mikono juu bana. Wow! Makofi mengi, makofi mengi. Piga kelele.
Yoyo.
Safi kabisa.
Naweza kweli. Kama kawaida Waturuki hatuna baya. Waturuki hatuna baya. Waturuki tunamsupport Kilonga. Yaani hii daima milele iendelee.
Sawa. Safi.
Bagamoyo lazima mpira uchezwe.
Lakini wengine bado wanatuangalia hapa.
Na wengine watasubiri sana. Na tumefanya hivi mtangazaji, tumefanya hivi sisi kwa sababu wengi wanaiga mapigo yetu.
Wataweza? Ndio.
Wengi wanaiga mapigo yetu. Sasa nao wanaona.
Na wanaona.
Na sasa tunawaambia hivi, na ili wakaige tena. Na ili wakaige tena.
Tena. Wow, safi kabisa, keki inakatwa. Asante kabisa. Bana Kevi kupitia ndani Kilonga kubwa kabisa, mzee wa matukio. Bana naomba usogee hapa Kevi. Wow, wow. Bana safi kabisa. Mkurugenzi wa matukio yote ambayo unayaona Kilonga huyu hapa Kevi. Bana fresh kabisa. Nakuja na kisoda. Asante. Wow. Adbayo njoo.
Njoo. Sawa, njoo. Njoo.
Kiongozi wa masoko, kiongozi wa masoko.
Nani? Baba.
Asante kabisa. Haiba, iba. Bana nadhani nyie mnasambaza upendo kwa wote, si ndio?
Yes, sisi kazi yetu ni kusambaza upendo kama Waturuki wanavyoishi. Waturuki asilimia kubwa wao ni kusambaza upendo, na ndio maana inafikia muda wao wanachinja.
Huyu ni kiongozi wa timu gani?
Huyu kiongozi wa masoko, na tumependa kumuita kwa sababu ni mstaarabu na mwelewa. Na siku zote sisi tunapenda kukuishi na wale waelewa na wastaarabu na wale wanaosambaza upendo kama Waturuki.
Asante bana. Bana, keki unaiona nzuri, unaenda kula blaza. Unaambia nini Waturuki?
Mie Uturuki kama Uturuki, mie ni muasisi pia mmoja wapo wa Waturuki.
Kwa hiyo kule ulihama tu.
Yaani mimi Waturuki kwenye watu ambao wameiasisi Waturuki wa mwanzo kabisa, mie pia nikiwa mmoja wapo. Kwa hiyo najivunia kuiona Waturuki sasa hivi imekuwa kubwa na Waturuki imepata heshima kubwa. Kitu alichokifanya ni kikubwa. Sidhani kama kuna mtoto katika mashindano haya amefanya kitu kama hiki.
Hajawahi.
Mimi napenda kusema waendelee na hivi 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 kwa sababu huu ni mwanzo tu, wameanza, wanavyoendelea kushikana wanaweza akapata kitu kingine kikubwa zaidi.
Unawashauri nini tu wale wengine unawashauri nini?
Mimi nashauri kwa sababu haya mashindano wamejuana kupitia haya mashindano. Kwa hiyo ni fursa moja hapo ambayo imetokea katika mashindano. Unajua leo hapa wanaweza wakatengeneza organize moja kubwa sana ambao kama wataendelea kushikana hivi hivi na watu wengine pia wakiendelea kushikana kama hivi, tunaweza tukapata kitu fulani hivi ambao tukapata kitu fulani ambacho tukashikana watu wa Bagamoyo, kwa sababu hii ni fursa moja hapo ya kukutana. Ile eneo ndio ambao eneo sisi tunakutana kwenye Kilonga. Ikifikia zamani ilikuwa tamasha Tasuba, ila sasa hivi naona kama tamasha imekuwa sio kama zamani. Sasa hivi bwana Kilonga watu wanatoka huko walipo wanasogea hapa kwamba tunakuja kusikiliza kuangalia mashindano ya Kilonga. Kwa hiyo sasa kitu kinachoanza nacho mimi napenda kuwaunga mkono waendelee nacho na wengine pia ikiwezekana waige.
Asante. Wanaangalia live kabisa, wengine wanaambiwa waige bwana. Unasemaje?
Hawawezi.
Karibu sana. Bwana mwingine nani? Nani? Sambaye. Yule anaitwa Sambaye ni mkali wa matukio yote. Unavyoona Sambaye professional. Mwanangu njoo, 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 njoo. Chief, chief, chief njoo jiandae. Chap chap au sio bwana? Timu zinaingia. Bwana kiongozi. Kiongozi naomba sogee. Sogea hapa kidogo. Wakati wanakula keki hapa. Kuhusu ugawaji wa chakula ukoje bwana?
Kuhusu ugawaji wa chakula upo vile vile, tumeupangilia vizuri. Hapa watu watapewa, jukwaa kuu watapewa, MC atapewa na wanachama wa Waturuki wote watapata.